Dirisha la scholarship kwa mwaka unaokuja 2024 2025 kwa Urusi linafunguliwa rasmi tarehe 1 mwezi wa 9. Tunaomba wote ambao wamaliza kidato cha sita wanataka kwenda kusoma degree yao ya kwanza au ambao wana degree tayari wanataka kwenda kusoma masters na wanataka kusoma PhD, basi tuchangamkie fursa. Ni fursa ambayo ipo, mtu anapata scholarship, analipiwa ada kwa 100% kwa miaka yote ambayo atasoma nchini Urusi. Mimi kwa mfano nimesoma nchini Urusi, nilikwenda Urusi kusoma mwaka 2005 na nilimaliza mwaka 2011. Nilisoma bachelor yangu ya uchumi, nikasoma masters ya mambo ya fedha. Kwa jina naitwa Boniface Thomas Yasenga, ni project manager kituo cha tamaduni cha Urusi na Tanzania, Russian Cultural Center, ambayo ni sehemu ya ubalozi wa Urusi hapa nchini Tanzania. Leo nilipata fursa ya kuhudhuria kikao ambacho kimeandaliwa na Study in Russia kwa kushirikiana na Global Education Link, ambacho kilikuwa kimewaalika wanafunzi ambao wanatarajia kwenda kusoma Urusi, wanatarajia kuondoka mwezi wa 9 mwaka huu kwenda kusoma kwa kupitia programu ambayo Urusi imetoa fursa za scholarship kwa wanafunzi yao. Urusi kwa miaka kadhaa hivi iliyopita imekuwa inatoa scholarship kwa wanafunzi kusoma fani mbalimbali. Kwa mwaka huu wa 2023 2024 Urusi imetoa nafasi zaidi ya 90 kwa Watanzania kwenda kusoma nchini Urusi. Tunaishukuru sana serikali ya Urusi, lakini pia tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kufungua fursa, ambapo ni mojawapo ya juhudi ambazo zinafanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuifungua nchi. Kwa hiyo tunaona matunda yake, na kila mwaka Urusi kwa kushirikiana na Tanzania inatoa nafasi mbalimbali kwa wanafunzi kwenda kusoma nchini Urusi. Kwa mwaka uliopita Urusi ilitoa nafasi 50 na wanafunzi walikwenda kusoma. Mwaka ujao inshallah tunategemea nafasi hizi zitakuwa nyingi zaidi. Kwa hiyo leo kulikuwa na kikao na wanafunzi hao ambao tayari wameshapata visa, wameshapata wengine na tiketi tayari washakata, tunategemea wanaondoka hivi karibuni. Fursa kama hizi zinatokea, watafute taarifa, wapate taarifa. Dirisha la scholarship kwa mwaka unaokuja 2024 2025 kwa Urusi linafunguliwa rasmi tarehe 1 mwezi wa 9. Tunaomba wote ambao wamaliza kidato cha sita wanataka kwenda kusoma degree yao ya kwanza au ambao wana degree tayari wanataka kwenda kusoma masters na wanataka kusoma PhD, basi tuchangamkie fursa. Ni fursa ambayo ipo, mtu anapata scholarship, analipiwa ada kwa 100% kwa miaka yote ambayo atasoma nchini Urusi. Kama tunavyojua, Urusi ni nchi kubwa, ni nchi ambayo teknolojia yake iko juu, kwa hiyo na elimu yake pia ipo juu. Ni washauri wote ambao wanatamani kusoma nje ya nchi wachague Urusi, kwa sababu ukiangalia katika fani mbalimbali madaktari bingwa kabisa hapa Tanzania wengi wao wamesoma Urusi, mainjinia na kadhalika. Lakini pia tunaona fursa zinakuja, tunaona Urusi inakuja Afrika, tunaona kwamba Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa alitembelea Urusi kwenye ile kongamano la Russia Afrika. Kuna wafanyabiashara kadhaa walikwenda pia kwenye kongamano hilo. Tunategemea kwamba fursa za uwekezaji pia Tanzania zitaongezeka. Tanzania inapokea watalii wengi sana kutoka Urusi, na taarifa nilizonazo ni kwamba kuna uwezekano kukawa na direct flight kutoka Urusi kuja Tanzania. Ni fursa zinakuja, nchi inafunguka, Urusi inakuja Afrika. Tunasema ukasome nchini Urusi. Kwa nini ukasome Urusi? Kwa nini usisome hapa Tanzania? Urusi ni nchi ambayo teknolojia yao iko juu sana. Tunajua kwamba Urusi inasifika sana kwenye sayansi ya anga za juu. Tunajua Urusi inasifika sana kwenye sayansi ya kutengeneza vifaa, silaha, kwenye dawa na kadhalika. Uniqueness ya Urusi ni kwamba practical inafanywa sambamba na Warusi wenyewe. Ukienda Urusi we Mtanzania, kwanza kuna equipment za kutosha kwenye kufanya practical, iwe ni masomo ya sayansi, iwe ni masomo ya sanaa. Zile equipment kwa ajili ya practical zipo. Lakini uniqueness ya Urusi ukilinganisha na nchi nyingine hasa za magharibi, hakuna ubaguzi wa elimu. Kwamba kama darasani mko watu weusi watatu, wengine wote ni Warusi, mkienda kwenye practical mnakwenda pamoja. Hakuna kubaguana kwamba huyu kwa vile ni foreigner yeye abaki nyumbani, sisi tukafanye practical. Kuna nchi nyingi zinafanya hivyo kulinganisha na Tanzania. Kwa hiyo nawashauri mchague Urusi. Maisha ya Urusi hayatofautiani sana na maisha ya hapa Tanzania, maisha ya Dar es Salaam kwa ujumla. Mimi kwa mfano nimesoma nchini Urusi, nilikwenda Urusi kusoma mwaka 2005 Na nilimaliza mwaka 2011. Nilisoma bachelor yangu ya uchumi, nikasoma masters ya mambo ya fedha. Ukiangalia maisha ya Urusi, vyakula na kadhalika, sio ghali kama watu wanavyodhani. Urusi maisha yake yako chini, ni kama tu ukiwa na uwezo wa kuishi maisha hapa Dar es Salaam, unaweza kuishi maisha hayo hayo pale nchini Urusi. Tofauti kidogo tu kwamba hali ya hewa Urusi kidogo inabadilika, inakuwa baridi sana, wakati mwingine inakuwa joto, ile majira ya winter na summer, lakini kwa ujumla mazingira ni rafiki kabisa ya kuishi, vyakula ni bei rahisi kabisa. Urusi inasifika sana kwa kilimo. Ukiangalia asilimia kubwa ya ngano duniani inatoka nchini Urusi. Hata Tanzania ina import ngano kutoka Urusi. Kwa hiyo vyakula Urusi ni bei rahisi. Viko vyakula vya aina mbalimbali, wali, vyakula vya ngano, nyama na kadhalika. Kwa hiyo ukienda nchini Urusi utapata experience ya kuishi Ulaya lakini kwa gharama nafuu ukilinganisha na nchi nyingine za Ulaya. Na kwa taarifa tu ni kwamba Urusi kwa kuwa ni nchi kubwa, karibu asilimia 30 hivi ya Urusi iko upande wa Ulaya. Kwa hiyo Urusi ni nchi pekee ambayo iko kwenye mabara mawili, bara la Ulaya na bara la Asia. Kwa hiyo ukiwa kwa mfano miji ya kama Moscow, St. Petersburg, utaona kabisa ile culture ya Ulaya. Hata majengo, hata upangiliaji wa miji na kadhalika. Staili ya maisha iko Ulaya. Karibuni mje Russian Cultural Center, lakini nawaasa wanafunzi mchague kwenda kusoma nchini Urusi, mtaona tofauti.